Nakumbuka katika masimulizi yangu yaliyopita nilizungumzia mengi kuhusiana na vijakazi, wafanyikazi wale wa nyumbani na waajiri wao katika nyumba mbalimbali. Hii leo nazungumzia kuhusu nyinyi wafanyikazi, tabia mbaya, tabia za kuchukiza, tabia za kukera, tabia za kuudhi ambazo hufanywa pia na baadhi yenu nyinyi wafanyikazi wa nyumbani, nyinyi vijakazi wa nyumbani. Kwa mfano, unapata mfanyikazi wa nyumbani ndiye anayepika leo, anapika chakula.
Chau, hizo ndio tabia zenye unafanyanga hapa kitchen ukiwa peke yako.
Hakuna kitu nilifanya.
Chau, venye tunakuanga tunasikia chakula hapa inanuka sijui nini, wewe ndio unakuanga umepaka paka mwiko mate zako.
Nilikuwa tu naonja.
Kuonja. Chau, hiyo tamu yote ulikuwa unafanya hiyo ni kuonja chakula ulikuwa unaonja. Kama ni kuonja, mbona usichukue hapa kuna masahani mingi? Uweke tu chakula kando, uende uonje. Chau, hizi ni tabia gani bana? Eh? Hizo ni tabia gani?
Njoro pole.
Pole. You're going to be that, don't tell me that. Hiyo utakuwa unaambia mama saa zenye atakuwa anachukua nguo zako anatupa nje. Hauna bahati.
Pole Njoro, ni leo tu.
Chau, ni leo tu peke yake. Hiyo utaambia mama, sawa? Unawezi kuwa unatuwekea chakula mchafu hapa. Nimeona tu venye ulikuwa unaonja. Hauna bahati. Hey. Nakuona ukilamba, nakuona.
Silambi, silambi.
Hey. Wewe ni gross.
Mimi nijuavyo ni kwamba hata kama ni kuonja mchuzi, unaweka ule mchuzi kwenye kiganja chako cha mkono, alafu unaonja, unaonja kama chumvi imekolea au pilipili ni nyingi na kadhalika. Lakini hebu fikiria ule mwiko unaokorogea korogea hiyo mboga, tena mwiko huo huo wote mzima unaiutia mdomoni, ati ndio unaonja chakula kama kimekolea chumvi, kama kina bizari ya kutosha na kadhalika. Na chakula hicho hicho ndicho wenye nyumba watakao kuja kula. Kwa hakika ni tabia mbaya na ni tabia ya kuudhi, na wenye nyumba wengi huwa hawajui ya kwamba kuna wafanyikazi wengi wa nyumbani ambao wana tabia kama hizo, na huo ni ungwana. Nauliza nyinyi wafanyikazi wa nyumbani ambao mna tabia kama hizo, kuna tabia nyingi za kuudhi za hapo nyumbani ambazo zinafanywa na wafanyikazi. Huo ni ungwana? Nauliza, ni ungwana? Kuna tabia zingine za wafanyikazi wa nyumbani ambazo huwafanya hata wao wafanyikazi wa nyumbani kufutwa kazi haraka sana. Mama akishagundua tabia kama hizo ambazo zinafanywa na wafanyikazi wa nyumbani, haswa zaidi wasichana ama wanawake, vijakazi wa kike, wanafukuzwa na mama haraka sana. Tabia ambazo pia kusema kweli zinaudhi. Wewe kama mfanyikazi wa nyumbani na wewe ni msichana, unavaa nguo fupi, unavaa skati fupi, unapita pita hapo mbele ya mzee. Pengine mzee ameketi hapo anangoja kupewa chai ama kuletewa chakula ama kuletewa glasi ya juice. Sasa unajua mwanaume ni mwanamume, na kuna tofauti kati ya msichana na mvulana, kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Sasa mpaka mzee mwenyewe anashangaa, unakuta mfanyikazi wa nyumbani msichana hana heshima. Kwa nini usivae nguo za heshima? Kama ni leso, unajitanda leso ukijua mzee ameketi hapo.
Cha urembo mama. Wanibipu.
Kukubipu kivipi?
Hivyo unavyoinama wanipiga picha.
Kwa nini Nzoa?
Hivyo ulivyovaa nguo hiyo na wainama inama hapo wanipiga picha.
Ah, si ni fashion tu.
Lengo lako ni nini? Ulipopangusa meza hapa kusikia wanigusa gusa magoti. Hivyo hapo umeinama chama tumbo nataka kuiona.
Ah, nikutengeneze nini?
Si wajua nitengenezee juisi.
Eh. Sasa basi wacha nimalize malize hapa kwa TV alafu nakutengenezea.
Kavae leso ndipo upanguse hapa.
Kwani nguo ni fupi sana?
Eh? Yafika magotini, yafika nani, yafika nyayoni.
Ah, sawa basi.
Tengeneza juisi ndipo uje. Utakunyosha utumbo.
Tabia kama hizi, kusema kweli, nyinyi wafanyakazi wasichana, nyinyi wafanyakazi kina mama ndani ya nyumba, zinaudhi sana. Kama mzee hayuko hapo, mbona upangusi pangusi hiyo television? Lakini unakuta mzee ameketi hapo, ndio sasa unajipeleka peleka na nguo ni fupi, unainama inama, wajifanya umeangusha kitu, unainama ukiokote, ndio sasa hapo ndio inakuwa mbaya zaidi. Huo ni ungwana kweli? Mpaka mwisho mama mwenye nyumba anakuja anagundua huyu si mfanyakazi mzuri, huyu ni mfanyakazi lakini amekuja hapa kutegea mambo mengine, unafukuzwa. Na kuna nyumba ambapo wafanyakazi wana tabia kama hizo, na huo ni ungwana? Mambo na tabia za wafanyikazi wa nyumba leo nimechacha kabisa, nimechacha kabisa. Unaweza kuta kuna mfanyikazi ambaye kazi yake ni kuangalia angalia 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 bustani hapo nyumbani, gardener. Mzee ameshika yale makasi makasi makubwa ambapo anakatakata majani kwenye bustani ya hiyo nyumba na kadhalika. Amevaa overall, amevaa nguo za kufanyia kazi kama hiyo. Mwenye nyumba hayuko, mama hayuko, baba pia hayuko, wameenda kazini au wameenda safari. Sasa mfanyikazi ameshajua kwamba baba hayuko, mwenye nyumba ameenda safari, mama pia hayuko, pengine ameenda kazini, ameenda sokoni, ameenda shughuli zingine. Sasa anawacha yale makasi ya kukatakata majani pale kwenye bustani, anavua hata ile overall, anaingia ndani ya nyumba. Imagine mtazamaji, hebu fikiria, tafakari hayo. Anachukua zile nguo za mzee, suti ya mzee, suruali ndefu ya mzee, jacket ya mzee, anafanya sasa ni kama nguo zake. Anavaa suti ya mzee, koti la mzee, jampa koti la mzee, koti lenyewe, suti, jacket, anatoka. Anatoka na hatoki kwa maguu, si anaona gari ya mzee iko pale, na mzee si ameenda safari, anaingia kwenye hiyo gari bwana, anaendesha hiyo gari, pengine hata hajui kuendesha vizuri, anakwenda kuimpress jamaa zake na marafiki zake mitaani kwamba ana gari na kwamba yuko smart, kumbe amevaa nguo za mwenye nyumba.
Haya. Kijana. Hii ni maneno gani? Umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka,
Na hii ni nini? Yaani umeamua kuvaa mpaka nguo na unaishikilia, umeamua mpaka kuvaa nguo zangu?
nilikuwa tu nifika tu mahali.
Hmm? Mwa. Yaani mpaka gari Mwa bana, nini mbaya na wewe?
Yaani angalia kazi yako unafanya, ndio hiyo. Nataka kulisha umbwa chakula hapo. Wewe badala ulishe umbwa, kazi yako ni kuvaa nguo zangu. Ulidhani nimeenda, ulidhani sitarudi, umetoka umeenda, unakuja saa hizi ngapi?
Ah, nilikuwa nishamaliza shughuli boss.
Shughuli mpaka kuvaa nguo zangu ni kumaliza shughuli. Hata bibi ukosi umechukua. Eh? Hii ni kuonyesha nini?
Ilikuwa tu ni siku moja, leo peke yake.
Hapana, maana unajua siko baya. Nimejaribu kuvumilia, nimevumilia, nimevumilia, nimevumilia. Kama huwezi ishi na mimi ama kama huwezi fanya kazi hapa, kama unaona umekuwa kichwa ngumu, umekuwa mwanaume uko na pesa, uko sawa, una mshahara iko salama, tafuta kazi nyingine mzuri ya kufanya. Eh?
Ah,
I cannot be working for you, my friend. You are supposed to be working for me. Moha. Hii ni ungwana.
sitarudia tena boss.
Eh? Moha, fanya hivi.
Wacha tu ni change nikuende.
Fanya hivi. Unaona hii nguo pahali ulitoa? Rudi ndani hapo uweke kwa wardrobe. Ubebe ile yako kidogo yenye uko nayo ama kubwa ya nje ya ndani ubebe uende. Mimi sitaki kufanya kazi na wewe, nimechoka.
Ah, boss.
Tafadhali usiniharibie wakati Moha. Mimi siwezi fanya kazi na wewe hivyo. Na nisirudie tena, wacha nifanye kazi yangu. Hmm? This is very shameful of you. Nilishe umbwa chakula. Wewe umeniandika ama mimi nimekuandika? Hiyo ndio njaa. Umbwa zinabweka njaa. Eh? Kitu aina gani hii?
Hizo ni tabia gani? Hizo ni tabia gani? Na kuna wafanyakazi ambao wana tabia kama hizo ambazo ni za kuudhi sana, tabia za kuudhi sana. Unakuta hata wengine wanavaa hata nguo ya mama, anapigwa picha hapo nje, marafiki wanakuja, anapigwa picha na nguo za mama, anaonekana mrembo, kumbe amevaa nguo za mama bwana. Haya mambo yanatokea sana, na huo ni ungwana kweli? Nikiwa hapo hapo katika mambo haya ya wafanyikazi na tabia zao mbaya, unakuta mfanyikazi ameachiwa mtoto ndani ya nyumba, mfanyikazi haswa zaidi mfanyikazi wa kike, kijakazi wa kike, wenye nyumba washatoka, wameenda kazi ya mashughuli zao, wameenda katika biashara zao na kadhalika. Mfanyikazi wa nyumbani huyo msichana, kijakazi wa kike, imagine ameachiwa mtoto mdogo, mtoto mchanga au mtoto hata wa miaka 2, huyo ni mtoto mdogo, kwa sababu anataka kufanya shughuli zake hapo nje ama kutembelea rafiki zake. Imagine mtazamaji, anamfunga yule mtoto aidha kwa mshipi ama anachukua kitambaa cha nguo anamfunga maguu yule mtoto ndio asiweze kutoka hapo ama asiweze kutambaa, yeye anatoka nje.
Kaa hapo. Kwani ameniita ko?
We, cha urembo.
Hebu ingia, ingia, ingia.
We, sasa.
Ingia, madhe hayuko.
Uko sure?
Hayuko. Alitoka asubuhi.
Unajua mazee wanapenda kujificha jificha.
Ah, wewe hebu ingia. Niambie, umelost.
Poa sana. Si niko tu.
Uko?
Niambie.
Wah!
Si unajua kale kamduka kaduka kameniona.
Kamekuona?
Eh.
Ah, wachana madhe atakuja kitu 6 hivi. Hata huyo mtoi nimemfungia hapo ndani.
Eh.
Kwani mimi ni maid wake wa kumwangalilia mtoto?
Nimekapatia 20 bob. Sijui kama katasema.
Si, haya hawezi sema, kumbe mpatia mbao hawezi sema. Hebu niambie sasa.
Mtoto wako?
Ah, si nimekafungia hapo ndani.
Umekafungia?
Ai, wachana katoi. Katoi kananisumbua, kanashinda kananisumbua, ni kama mimi ni mamake. Nimemchuna kwanza, nimemwambia kae huko ndani.
Uchu. Aka katuika na kuaga na damu ya babake.
Ah, uzuri hawezi ongea, hawezi ambia madhi. Sasa hebu niambie alafu.
Eh? Sasa situpigwe picha.
Sasa unajua kitu tutadu?
Mhm.
Wewe itabidi twende kwa hao, niangalie nguo poa alafu ndio tuanze hizo upuzi upuzi, sawa?
Mm.
Lakini usikawie ujue 6 Mondhra na kama.
Acha kusema ni upuzi wewe. Alafu nikuulize, kuna food?
Food kama kawaida, si unajua lazima nimekuwekea.
Eh. Kuna watu wengine wana bahati.
Eh. Lakini usikawie.
Ah, siwezi kawia sana. Nitajua tu. Mabidhaa. Na viatu.
Wewe ingia. Kuwa. Ingia.
Hiyo ni tabia gani? Huo ni ungwana kweli? Anakwenda kuzungumza na boyfriend wake, pengine amemtembelea, au marafiki zake ambao wanafanya kazi jirani jirani katika nyumba jirani. Ametoka nje bila kujali kuna mtoto ndani ya nyumba ambaye ni mdogo, mtoto amefungwa kamba, bila kujali kuna mtungi wa gas. Yeye anatoka nje tu, hajali, she doesn't care, manake si mtoto wake, ni mfanyikazi. Tabia kama hizo, kusema kweli, nyinyi wafanyikazi wa nyumbani, zinaudhi. Uko hapo kufanya kazi na unalipwa mshahara kwa sababu ya kufanya kazi. Sasa unamwacha mtoto, mtoto analia, wewe unatoka nje unaenda kurandaranda, na hiyo ni nyumba ya wenyewe. Anything can happen, kitu chochote chaweza kufanyika pale. Gasi inaweza kulipuka na mtoto yuko ndani, utafanya nini? Utafanya? Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo ndani ya nyumba, haswa kwenu nyinyi wafanyikazi, ni ungwana? Nimekuwa na furaha kuwaletea masimulizi haya ya Je, Huu Ni Ungwana kwa hii leo, na bila shaka nyinyi mliohusika na masimulizi haya mtajirekebisha. Kwa niaba ya wenzangu tuliokifanikisha kipindi hichi kwenu, mimi ni msimulizi wako Leonard MamboMbotela, nikikwambia asanta, kwa heri, na zaidi ya hayo, kuwa muungwana.